Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL imeomba radhi kwa wateja wake wote na wananchi kwa ujumla kwa kuvurugika kwa safari za ndege ambazo takriban wiki mbili ndege zao zimekuwa kwenye matengenezo na kupelekea uahirishwaji wa baadhi ya safari. Hata hivyo, kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL imewaomba mawakala wa ukatishaji tiketi za ndege kuweka namba za wateja katika mfumo wa manunuzi wa tiketi wa ATCL ili kuweza kuwasaidia kupata taarifa mapema endapo ndege ya ATCL imeahirishwa au kuchelewa kuondoka.
Mimi kwa jina naitwa Josephat Kagirwa na ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano cha Air Tanzania. Na leo tumeona tuwaite ili tuje tuongee pamoja kutokana na mambo yanayoendelea hapa kwetu. Na hasa ambalo tumependa kuwaita ni kwa ajili pia ya kuomba radhi kwa wateja wetu na abiria na wadau wetu kwa ujumla kutokana na huu mtafaruku wa safari ambazo zimekuwa zikichelewa, ambako hii ni kutokana na matengenezo makubwa ya baadhi ya ndege ambayo yanaendelea kutokana na taratibu za watengenezaji wa hizo ndege. Kama tunavyofahamu, ndege zinakuwa zina vipindi tofauti tofauti vya matengenezo. Kuna matengenezo makubwa, kuna matengenezo madogo. Lakini kwa kipindi hiki, na mnakumbuka kwamba ndege nyingi zilikuwa zinakuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna matengenezo yale ambayo ni ya kiutaratibu wa watengenezaji ambayo ndiyo yanayoendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndege zetu ambazo ziko matengenezo ambazo zinasababisha kuwa na ule mtandao wetu wa safari kuwa na mparaganyiko wa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunapenda kuomba radhi kwa wateja wetu ambao kweli wamekuwa wakipata shida ya kuahirishiwa safari, wakati mwingine kuchelewa kwa safari, lakini hii yote ni katika kuhakikisha kwamba usalama wao, usalama wa wafanyakazi, lakini pia usalama wa wadau wengine kwamba unalindwa. Na sisi kwa taratibu zetu za kiusafiri na kwa taratibu za kikazi na za kibiashara tunavyofanya, ndege ikiwa na hitilafu ama kama iko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye matengenezo, haturuhusu kabisa ndege iondoke. Ni mpaka ndege inayoenda safari iwe kabisa iko katika hali ya usalama, na hii yote ni kwa sababu ya kuwajali wateja wetu, lakini pia na wadau wote kwa ujumla. Kwa hiyo wakati mwingine mara nyingi mabadiliko yanapotokea, tunatoa taarifa kwa wateja, au iwe kabla ya safari au wakati labda ikitokea wako pale uwanjani, na tunatoa hizo taarifa. Ni kwa bahati mbaya kwamba kuna wateja wetu ambao wananunua tiketi za safari kwa mawakala. Sasa unakuta wakati mwingine mawakala huwa hawaweki zile namba za wateja kwenye ule mfumo wetu wa mauzo. Kwa hiyo na sisi huku inakuwa ni ngumu kuweza kuziona zile namba. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba, na tunapowapa wale taarifa wa mawakala, mara nyingi huwa wanakuwa hawatoi taarifa kwa wakati kwa wateja wetu. Kwa hiyo unakuta kuna wateja wengine ambao wanakuja airport, wanafika airport, wanakuta kumbe kuna mabadiliko ya safari, lakini kwa sababu hawakupata taarifa ya kwamba kuna mabadiliko ya safari. Sasa hiyo inaleta mara nyingi mkanganyiko na wengine kufikiri kwamba hatuwataarifu wateja. Lakini tatizo kubwa ni kwamba mawakala hawaweki namba za wateja kwenye mfumo wa mauzo yetu, ili sisi ikitokea mabadiliko tuwataarifu moja kwa moja. Kwa hiyo tunaomba sana sana wateja wetu kwamba wanaonunua tiketi kwa mawakala, hatusemi wasinunue tiketi kwa mawakala, waendelee kununua tiketi kwa mawakala kwa sababu mawakala nao ni wadau wetu. Ila tunaomba wanapokwenda kununua tiketi wahakikishe wakala anaweka namba yake ya simu ya mawasiliano, ili sisi akitokea mabadiliko wakati wote tuweze kufanya nini? Tuweze kuwataarifu. Na tunawaomba pia mawakala wetu ila walizingatie, na tumekwisha chukua hatua mbalimbali kwa mawakala wale ambao hawaweki zile namba kwa kuwataarifu na pia kuwaonya kiasi kwamba wao wanaweka zile namba ili tunapopata mabadiliko ya aina yoyote tuweze kuwataarifu wateja wetu moja kwa moja. Ni haki ya mteja kutaarifiwa na ni haki ya mteja kupata taarifa toka kwetu, ili waweze kufanya nini? Ili waweze kuendana na safari zetu tunapokuwa tumezipanga.
Lakini tunaendelea kuomba radhi, na kwa haya mambo yaliyojitokeza tunaendelea kuyarekebisha, na pia ili turudi kwenye ile namna yetu ambayo mtindo wetu wa kutoa huduma yetu bora kwa wateja. Karibu.
Ndege ngapi zipo kwenye matengenezo na ngapi ambazo zinafanya route kwa sasa?
Kuna ndege ambazo zinakwenda matengenezo, sio kwamba zina wakati mwingine zinaweza kuwa mbili kwenye matengenezo makubwa, zikimaliza matengenezo na nyingine zinaingia. Na nimesema kwamba ni wakati kwamba ndege hizi kama ukiangalia zimekuja kwa mfululizo. Kwa hiyo ndege nyingi unakuta kwamba ni vipindi vifupi vinakuwa kwenye matengenezo makubwa, lakini kipindi hiki imekuwa kwamba kuna ndege zinakuwa kwenye, wakati mwingine zinakuwa mbili, wakati mwingine zinakuwa tatu, wakati mwingine zinakuwa vile matengenezo mpaka kulingana na taratibu ambazo makampuni yale yaliyotengeneza yaliyoweka. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna matengenezo yale makubwa ambayo wakati mwingine ziko mbili, wakati mwingine ziko tatu, lakini kwa wakati huu nakumbuka hata juzi juzi mwezi uliopita kuna ndege yetu kubwa ile Boeing 787 ilikuwa Kilimanjaro kwa muda karibia mwezi mmoja kwenye matengenezo, na imetengenezwa na mainjinia wetu wa hapa. Unaona, yalikuwa ni matengenezo makubwa ambayo yamemalizika. Kwa hiyo zinaingia kwa vipindi. Sasa kutokana na kwamba tuna mtandao mkubwa hapa kwetu nchini, unakumbuka tunakwenda kwenye vituo karibia 13 hapa nchini. Kwa hiyo unakuta kwamba vituo vikiwa vingi na hamfungi zile safari, lakini ndege zinakwenda matengenezo, unakuta kwamba tunajikuta kwamba wakati mwingine tunashindwa kuweza kumiti ule muda ambao unatakiwa. Karibu.
Napenda kufahamu kwamba matengenezo mnafanyia nje ya nchi ama ni ndani, na ni ruti zipi ambazo zimeathirika zaidi?
Matengenezo ni hapa nchini ndiko tunakofanyia. Na routes hizi si unaweza kukuta wakati mwingine, kwa sababu unakuta kwamba kama Kilimanjaro kwa mfano tunakwenda mara 2 mpaka 3 kwa siku. Kwa hiyo unaweza kutoka labda route moja inaathirika, labda Mwanza ambako tunakwenda mara 3 mara 4 unakuta kuna route nyingine na inaathirika. Kwa hiyo hatusemi kwamba kuna route fulani ndo zinaathirika, lakini unaweza kukuta kwamba labda hii inaathirika leo watu wanachelewa, labda hii inaathirika wanachelewa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba route fulani tu ndio zinazoathirika. Ila tunaangalia kwa mtandao, tunaangalia na namna abiria namna walivyo kwenye ndege, kwa hiyo tunaona kwamba tuweze kwa save namna gani.
Na labda ni kwa, yani mmejiwekea kwa muda gani hasa ambao mnaona haya matengenezo mtakuwa mmemaliza na kurudi kwenye utaratibu kama wa zamani?
Ni wakati wote kwa sababu yale matengenezo makubwa yana mambo mengi ndani yake. Unakuwa umejipangia kwamba itaisha leo, lakini unakuta kwamba wakati mwingine inaweza kuchukua muda kidogo, labda mpaka kesho. Kwa hiyo ni wakati wote tunarudi kwenye hali yetu ya kutoa huduma kwa kawaida.
Na labda kwa abiria ambaye ameathirika kutokana na kuchelewa ama kuahirishwa kwa safari zenu, kuna compensation yoyote? Kwa mfano labda mtu ametoka Mwanza ana plani labda aende Dubai, amefika Mwanza airport amekaa, tiketi yake ndege yake imechelewa, anatakiwa aje connect labda na Emirates, imeshamwacha, kuna compensation yoyote ile?
Mara nyingi tunachofanya kwa abiria wale ambao wanaunganisha na safari, tunafanya mawasiliano na zile ndege ambazo wanakwenda nazo. Kwa hiyo tunapofanya mawasiliano, tunahakikisha kwamba tunamfanya huyu abiria akifika hapa, hata kama amechelewa, basi sisi tuna take care ya kumweka hotelini ili aweze kuunganisha kwenye ndege yake inayofuata. Kwa mara nyingi tunafanya mawasiliano na yale mashirika na makampuni ambayo yanakwenda nje ili huyu abiria asiweze kupoteza safari yake. Swali jingine?
Je, uchache wa ndege hauongezi nauli kupanda juu?
Hapana. Uchache wa ndege hauongezi nauli kupanda juu. Abiria akishanunua tiketi yake atasafiri kulingana na ile tiketi aliyonunua. Kwa hiyo hatuongezi nauli wala hatupunguzi nauli.
Sio nyie kuongeza nauli. Mfano umesema Kilimanjaro mnaenda mara tatu kwa siku. Mfano ule uchache wa ndege kama mlikuwa mnaenda mara nne, sasa hivi mnaenda mara tatu. Maana kuna ruti moja pale hamna.
Maana yangu sio kwamba tunazifuta zile kwenye mtandao moja kwa moja.
Yeah.
Nasema kwamba huenda kama leo wanakwenda mara 3 au mara 4, unakuta kwamba inaweza kupungua kwa siku hiyo kulingana na zile ndege tulizonazo za kuweza kuingia kwenye safari. Kwa hiyo sio kwamba tunafuta kwamba tumefuta mtandao mzima kwamba hatutakuwa na hizo ndege kwa wakati huo. Hapana, ni kwenye ile siku husika.
Sema hivi, mtu akigairisha mnamrudishia hela zake au mnazikata hizo mnarudi zote?
Ya, mtu akiamua kuahirisha safari, sheria zinaturuhusu kwamba tumrudishie pesa yake. Na ndicho tunacho, kwa sababu yeye ameahirisha safari na sisi labda tumeshindwa kumpeleka, sheria na vigezo vyote vinazingatiwa katika kuhakikisha kwamba Huyu abiria anapata haki yake.
Nataka kufahamu kwamba ni hatua gani au utaratibu gani sasa mnaanza kuchukua mapema ili tatizo kama hili lisijitokeze tena kwa mara nyingine. Ni hatua gani mnazichukua mapema ili kuweza kuzuia tatizo kama hili kutokea mapema?
Ni kulingana na matengenezo yanavyokwenda na taratibu za wale watengenezaji ambazo wanatuambia ni kwamba tunahakikisha kwamba at least kwa sasa hivi tunavyotengeneza hivi inachukua muda, na huko mbeleni sasa tunajipanga pia ili tuweze kufanya nini, kufanya ile matengenezo kulingana na ratiba walizozileta, lakini na hasa tusilete hizi mkanganyiko ambao umekuwepo.